Mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, lakini kule Instagram pia tunapatikana kama Ayoma TV. Leo ni tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2023. Tuko maeneo ya Kimara Korogwe. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa ambazo zimeandikwa katika magazeti mbalimbali ya kimichezo. Niko na gazeti la Champion, Mwanasport pamoja na gazeti la Jangwani, lakini msomaji wa magazeti haya siku ya leo atakuwa ni Godi Yanga, shabiki na mwanachama Young Africans. Leo yuko hapa na uzi wake wa mabingwa, uzi wa mabingwa 2023, 22, 23 ni mabingwa mara 29, lakini mabingwa mara mbili mfululizo wa ligi kuu ya NBC, wao wakiwa kwanza kuchukua kombe hili la ligi ya NBC tangu kudhaminiwa kwake na NBC. Tumsikie yeye anasomaje magazeti haya siku ya leo, atazipamba vipi taarifa za Young Africans, lakini vipi taarifa za upande wa pili. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jafet wa Mipango. Godi, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Safi, kwema?
Kwema, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu kumekucha na leo tunapitia pitia magazeti kidogo na wewe ndio ushanifumania hivyo. Leo umenibamba.
Tunaanza na lipi? Kuna la Mwanasport, Champion na lile la Jangwani mahusus kwa taarifa za Young Africans.
Mimi nahisi kwanza tuanze na gazeti la Wananchi, maana hili ndo lenyewe.
Hilo ndo la kwenu.
Hili bwana, hili wewe unaona mwenyewe linavyonivutia kusoma. Yaani gazeti kama hili limesheheni habari za wananchi, hili ndo lenyewe, kwa sababu hapa unapata habari kidogo za ndani kidogo, zile za wanachama, za mashabiki, zile za ndani kidogo unazipatia humu. Kwa humu kuna kuwaga na raha raha fulani hivi.
Tuanzie hapo sasa.
Hapa naona taarifa ya kwanza wanasema kwa winga huyu mtasahau Morrison. Yaani hii inamaanisha kwamba viongozi wetu walivyosema thank you Bernard Morrison hawakukosea, wanajua kwamba kuna chuma wamekiandaa ambacho kitakuja kuziba pengo lake. Na vyuma vinazungumzwa vingi kwenye nafasi ya winga ya Bernard Morrison, ambao ukifikiria mara mbili mbili ni watu hatari, wana uwezo wa kujua mpira na nidhamu kidogo kwa upande wao unaona inatekelezeka, kwa sababu moja kati ya nidhamu kubwa ni nidhamu ya kucheza mpira kiwanjani kwenye msimu ucheze hata mechi nyingi. Kidogo kwa Bernard Morrison kwetu imekuwa ni hafifu, uwezo anao mkubwa, lakini mechi ambazo anacheza zilikuwa chache. Yaani kwa msimu unaweza ukajumlisha dakika ambazo amecheza, unaweza ukapata mechi kama 6 au 5. Huwezi kupata hata mechi 10 kwenye mechi msimu ambao sisi tumecheza mechi 55. Tulitegemea winga hata kama anapata na injury na nini na uzuru zake zote, lakini acheze japo hata mechi 30 kwa hiyo mechi 55, lakini kwa Bernard imekuwa chache. Kwa hiyo kwenye gazeti letu hapa ametuambia winga huyu mtasahau Morrison. Tutasahau kwa sababu ana uwezo hata kucheza mechi nyingi na akatotea makubwa. Na mawinga wanaotajwa pale nimeona Makabi Lilepo, nimeona Kinzubi, nimeona mawinga wengi. Kwa hiyo naamini kati ya hao watakaokuja mmoja wao balaa litakuwa zito. Tasahau kuhusu Bernard. Alafu Mkude Kibabage wanukia Yanga. Hii ni habari nzito.
Ya Mkude.
Yaani ndio maana nikakwambia ile gazeti la Jangwani mimi nalipenda kwa sababu hiyo. Mkude Kibabage wanukia Yanga. Yaani ukisikia Jonas Gerard Mkude nungu nungu, mwenye miba yake, mtu mwenye siri zote za kambi za upande wa pili, hata ule ushirikina ambao wanaofanya Jonas Gerard Mkude yeye huwa anaujua. Kwa hiyo hii ni habari njema. Na Kibabage kwenye fullback ya kushoto tuna Joyce Malisa Mutambala pale, tuna David Bryson. Kuna wakati mwalimu huwa alikuwa anatumia hadi Kibwana Shomari. Nadhani mwalimu katika ripoti yake atakuwa alikuwa anataka fullback mwingine mgumu mgumu kidogo wa kukaba kama Kibabage. Kwa hiyo Kibabage ni fullback ambaye anajua kukaba zaidi na kushambulia, na ukizingatia anatumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo nadhani mwalimu ripoti yake ilikuwa inahitaji hivyo. Mwenye jezi yake huyu hapa, mama mama mama.
Jezi gani tena? Namba ngapi?
Unaona mwenye jezi yake huyu.
Namba 6.
Sasa hili ilikuwa ni kitendawili. Kitendawili hiki watu wengi walikuwa wanajiuliza anayevaa jezi namba 6 Yanga nani baada ya kuondoka kwa yule toto la Kizanzibari. Sasa utambulisho wake kutikisa nchi.
Mambo ya saa 8 tena.
Mambo ya saa 8. Sasa huyu kwa sababu ni namba 6, naomba ingekuwa saa 6 kwenye kuagaga siku pale. Balali anziage pale. Kwa hiyo mwenye jezi yake ndo huyo. Nadhani siri tukifungua gazeti ndani tutaipata. Kuna sura imewekwa, lakini hii sura ni ya kazi. Yaani sura sio ya urembo urembo, sura ya kazi. Mwamba kanuna yani.
Huyu mwamba atakuwa hatari kweli, huyu mtu atakuwa yuko serious. Kwa hiyo shughuli tunaisubiri. Wanasema Aziz Ki amvuta Jangwani beki wa ASEC Mimosas. Ile mibeki ya ASEC Mimosas ujue sio mchezo. Kwa sababu ASEC ni chuo ujue, chuo cha mpira. Kwa hiyo kama Azizi analeta watu ujue Azizi atakuwa analeta mafundi kweli kweli. Mwa Argentina awaita faster master kambini. Kocha yuko serious.
Jamani, uko ni watu sio kwa mapumziko.
Kocha mwa Argentina awaita faster master kambini.
Hataki utani.
Yaani huyu kocha yuko serious.
Anataka treble.
Si hajafanya nao kazi atakatebo kama mwenzie. Kwa hiyo huyu mwamba anaonekana kabisa. Huyu mwamba yuko serious. Na kile kipara, haya mambo akina Guardiola. Guardiola ndo huwaga anaharakisha watu ujue. Hawa makocha wengine wa mchongo mchongo unasikia wana relax ni una nalala. Huyu awaita master, maana hajaita ujue, hajaita watu wa mchongo ujue, ameita master kwanza. Njoeni kambini tudiscuss kwanza kuhusu timu yetu, msimu tunaumalizaje, tunauanza vipi? Tuwe na haraka, mashindano ya umeona hapa mashindano yatakuwepo kwenye tarehe 18. Kwa hiyo huyu mwamba huyu yuko serious. Ndio maana nikakwambia ile gazeti mimi huwa nalipenda hili la kwetu. Hili kwa taarifa za mbele na hizi za nyuma za kiulaya Ulaya hizi. Mtu achane.
Hizi tuzipige chini.
Hizi za nyuma, hizi za mbele ndio mimi huwa zinanileta mjini. Gazeti la pili bwana, moja kati ya magazeti ambayo mimi huwa nayapenda.
Mwana Sport.
Ndio maana mimi kwenye kununua kwangu magazeti nikishanunua lile la Mwananchi la Jangwani lile, huwa nanunua hili. Hili kidogo huwaga linalitaga na nikata kiu la kisport kidogo. Naona taarifa wanasema ligi ya vijana leo Jumatano, Azam under 20 na Prison under 20. Hii mechi nilikuwa nishaisahau, kwa hiyo wamenikumbusha vizuri, na mechi itachezwa saa 1 usiku. Hawa vijana wa Azam wanacheza mpira mmoja mzuri sana. Wana balaa, wana striker lao moja hivi Tolu, watu wanalitaga Tolu Munyama, Katwele. Jamaa anajua sana yule dogo yule, watukuzie Chamazi, tutambeba watukuzie kuzie.
Nafunga kwenye michuano ya FA yule.
Watukuzie yule ni striker, kwa sababu nikimwangalia Clement Mzize na yule naona kwenye ukuzwaji wa mastriker, sababu lazima mtoto huyu ajaandike historia. Mwenzie Clement ashacheza fainali ya michuano ya CAF. Shaandika historia, yani Clement ana medali ya CAF. Kwa nchi yetu sasa hivi ukitaka kuvaa medali za CAF uwe na uhakika wa kuvaa medo za CAF. Zile ni moja kati ya record kwa mchezaji. Kwa hiyo huyu Kachwele striker wa Azam under 20, mimi kwa mtazamo wangu na mapendekezo yangu, kama kweli uko serious anataka kupata mafanikio ya mpira Afrika, Yanga panamfaa aje avae medali za CAF. Huyu striker atacheza fainali, mweze kacheza na fainali yenyewe. So kavaa akiwa benchi, kavaa medali ya CAF na akiwa anacheza mechi ya fainali tena ugenini Balali kiwazito. Kwa hiyo namkaribisha Jangwani, na leo nitaenda kumwangalia kijana wetu mtarajiwa Juma Kaseja. Anasema Diarra ni bora Tanzania. Unaona balai? Huyu Juma K Juma, moja kati ya magolikipa wa kizazi hiki kuanzia mwaka 2000 kwenye karne ya 21. Golikipa bora wa muda wote wa Tanzania kwa sasa kwenye karne hii ya 21 ni Juma Kaseja kwangu mimi, na naamini kwa Watanzania wengi, kwa sababu jamaa amedaka kwa muda mrefu na amedaka kwa kiwango kikubwa, lakini anakwambia Diarra ni bora Tanzania. Kwa hiyo wewe yule Manula, sijui Beno Kakolanya, ama golikipa wote wa mchongo ambao wamepita pita hapa tukana wanachukua chukua tuzo za golikipa bora, mtu anapigwa magoli ya kijinga alafu anakuwa golikipa bora wa msimu, unakuwa uelewi. Lakini kipa la CAF hili limeleta timu, limepeleka timu fainali, limedaka penalti kwenye mchezo wa fainali. Ukiambiwa bora Tanzania usibishe, au kama kuna mtu anabisha basi atuweke statistiki zake sawa sawa, kuna golikipa gani amewahi kudaka kumzidi Djigui Diarra screen protector. Na anawezekana huyu kuanzia wale waliodaka miaka yote Tanzania hii kwenye ligi yetu ya nyumbani, huyu akawa bora zaidi yao. Hilo halina mpinzani. Huyu golikipa hatari, golikipa kama midfield. Ndio maana nakwambia hili gazeti la Champion mimi huwa hili la Mwana Sport hili mimi huwa nalikubali sana.
Kuna picha ya Nungunungu Master.
Hapa kuna picha ya Nungunungu kumlipa kibosi Mkude. Yanga kumlipa kibosi Mkude, yani analipwa hela ambazo hajawahi kulipwa kule kwa madunduka miaka yote, na picha walioiweka Mkude anatabasamu, Mkude anaona raha, anaenda kula mkwanja. Na wanasema Agosti 18 Yanga itaanza kazi ligi ya mabingwa. Kwa hiyo huyu mwamba na ile katika ile taarifa ya kwenye gazeti la Mwananchi wanakuambia kwamba kocha amewaita fasta master wake Hawa ndio wanatakiwa wawahi kwa sababu ya hii mechi ya Agosti 18 kwa ajili ya mambo ya kimataifa. Kwa nakwambia kiungo mzuri wa kukaba na kupandisha mashambulizi. Huyu mimi ukitaka nimuelezee hapa na kesha.
Mkude.
Nungunungu. Ukitaka Huyu nikimuelezea mimi nitakesha.
Muelezea baadaye tu.
Kocha mpya amtaka mwingine, amtaka mwingine faster. Kocha atakaongezewe mtu. Na huyu mtu ndio yule kiungo nambari 6 mgongoni. Yule mtu mwenye balaa, kocha anataka ongezewe mtu. Da, jamani, haya magazeti leo mimi naweza nikasoma mpaka alfajiri. Mtibwa tishio ligi ya vijana. Ni kweli hili halina udanganyifu na moja kati ya timu bora kwenye jamaa, alafu bado wana watu. Yani bana, wale jamaa wanaandaa timu vizuri, ila kwa sababu sisi Yanga kuna mambo mawili makubwa huwa tunapenda sana kufanya. Kwanza, hii timu ya wanaume ya wakubwa hii inatakiwa kwanza idominate makombe, ifanye vizuri kwa msimu, halafu zile timu za vijana zinaandaliwa taratibu. Na nadhani moja kati ya protocol ambazo tunatakiwa tuzifuate kwenye timu za vijana, Mtibwa hawa nadhani kambi bora ambayo wanakaa na vijana wao kwa muda mrefu wale. Unajua watoto wa Mtibwa wale wa Mtibwa Sugar wale, ukienda Manungu wewe umeenda Manungu. Mimi Manungu nimeenda pale. Manungu unajua mashamba mengi na nini, vijana wao wanakaa sana polini, mpira na kulima lima miwa tu. Sasa vijana wa Jangwani hawa watoto wa mjini akishacheza Yanga B pale, mtoto ashakuwa star mtaani kidogo na starehe za Dar es Salaam kidogo. Nadhani hawa watakuwa waweke kambi kweli kweli vijana wetu wa Young Africans kama ambavyo Avic Town inawaweka wale wakubwa. Nadhani tutakuwa na timu bora sana ya vijana hawa. Wamekuwa tishio kwa sababu hiyo, lakini wanatutengenezea tu, sio kwamba tishio Kina Dikijobu wengine wanatuandalia kina Kibwana Shomari, kina Msheri.
Wanaletea kina Dikijebu wengi.
Hili ndo gazeti la Mwana Sports.
Haya, tumalize na Champions sasa. Huyu mwamba ana trend sana, mwamba anapostiwa sana.
Huyu kwani ni nani huyu? Mbona wa mchongo tu huyu? Hapo anasema Simba mpya usipime, yatenga bajeti nzito yaifunika ile ya Yanga. Huyu aliandika ile gazeti nani? Huyu naye anachangia kuwadanganya makolo huyu. Huyu atakuwa mwandishi wa makolo huyu. Mimi nakwambia ili gazeti wewe unasema Simba mpya usipime. Ndio wale magazeti ambao walikuwa wanasema ule kocha mwaka jana alikuwa hatari. Magazeti kama haya tafuta ya miaka miwili iliyopita, utagundua ili gazeti linaweza likadanganya watu hili. Yanga bajeti nzito yaifunika ile ya Yanga. Yatenga bajeti nzito yaifunika ile ya Yanga. Bajeti gani? Kwa sababu bajeti yao ni bilioni 13 iliyopangwa Januari, au imebadilika tena? Ndio ile waloitwa kikao. Maana ile swali alikwa ile. Sasa kama wamebadilisha bajeti haraka haraka ile, watazipata wapi zile hela? Maana Simba kama tunataja bilioni 20 ujue tuna uhakika wa 16 kwenye mikataba. Sasa kama wao wametofunika wanajua zile hela za pa kuzipata. Na una mangungu pale. Ile gazeti mimi nikisoma nitadanganyika. Kushusha mashine za maana kwenye hiyo bilioni 20. Naona hapa picha za Makabi Lilepo na huyu mwamba huyu sijui ni nani huyu. Lakini nadhani nikifungua ndani nitasoma vizuri, nitapata habari kidogo. Kigogo wa serikali aingilia dili la Mkude Yanga. Huyo kigogo atakuwa anataka Mkude aje Yanga au anataka kuzuia? Akataka kuzuia huyo kigogo awe makini. Anataka kuyakanyaga Mkude, tayari ni mwananchi bwana. Wewe kigogo, hebu labda huyu au kigogo wa Insta. Huyu kigogo wa serikali ni wa Insta au kigogo gani? Huyu nikiingia ndani nitapata habari zake nzuri. Jezi za Manchester United zazua gumzo hii Ulaya hii. Manchester ametoa uzi mmoja nasikia wa dunia sana na itabidi ni upate mimi. Huyu Gamondi ni nabii mtupu. Allahu Akbar. Sasa hapa ndo kanikosha. Anasema huyu Gamondi ni nabii mtupu. Aanza kwa kutengeneza biti Yanga. Kwa kutembeza biti Yanga. Ametembeza biti bwana. Nasikia piga mikwala, yani ni unaambiwa nabii, unajua alikuwa anatisha sana kwenye kupiga piga mikwala kwamba bwana wewe kama hapa unatakiwa ni kufanya kazi yako namba 2, upigwe majukumu haya ni haya, upige majukumu haya ni haya. Kwa hiyo Nabi alikuwa mkali kidogo. Kwa hiyo kama Gamondi naye ameanza kwa kutembeza biti, basi ana zile tabia za Guardiola, ana tabia za Alex Ferguson kwamba hutakiwi kunywa kidogo kambini, labda unatakiwa ufuate protocol zote, uwe na ratiba zote. Sasa huyu anatengeneza umoja, basi Gamondi atakuwa ni mtu hatari sana. Yanga waifuata Simba Tunisia. Hii nadhani itakuwa kwenye kambi Na sidhani kama ni kuwafuata huyu hili gazeti mhariri ni nani huyu? Moja gazeti linanichanganya hili. Bwana mimi Acha ninunue haya mawili ili moja linanivuruga.
La kuvuruga.
Nitachukua haya mawili haya nitasoma mpaka asubuhi, Mwananchi na Mwanaspoti. Haya yananifaa.
Godi, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Tulikuwa tukizungumza na GODY YANGA kuhusiana na taarifa mbalimbali zilizoandikwa kwenye magazeti ya kimichezo. Kutoka hapa Kimara Korogwe, sina la ziada. Naitwa Zaina Muhammad Jafet wa mipango nyuma ya kamera.